Al Kheri Online TV.
Mimi alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ima mimi ni kiongozi, sio ukhti mtu wa mawaidha, sina ilmu yoyote niloisoma mimi. Mimi ni fukara wa ilmu, ni maskini wa kutupwa katika ilmu, lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa subra na hekma, amenipa subra na hekma. Anachokipanga Mwenyezi Mungu huwezi kukipangua hata siku moja, na anachokitaka Mwenyezi Mungu hata siku moja huwezi kukivunja wewe ukasema mimi ninaweza kwa staili ya aina yoyote. Ima kusimama kwangu hapa si kwa uhodari wangu, ima kwa baraka zake Subhanallah Taala. Yeye kajua huyu maskini wa ilmu, fukara wa kila kitu, maskini wa kutupwa, wa kutupwa, wa kutupwa, wa kutupwa, labda nami nikifa nitadharauliwa, lakini mtume ataniswalia. Mmenielewa vizuri sana? Lakini nawashukuru umma wa Kiislamu, wakina mama, jumuiya ya Kiislamu JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam kunipa thamani kubwa na daraja kubwa nisilolitegemea. Unayemdharau asubuhi, kumbe kuna mtu yeye anamuona wa maana kuliko wewe. Uongo ninachozungumza? Unamuona hafai, hana ilmu, wa kutupa huyo, kumbe kuna mtu anamthamini kwa maneno yake mazuri na kauli yake. Sio kitakachokupeleka peponi wewe Qur'ani yako tukufu, itakachokupeleka peponi hekma na busara uliopewa na Mwenyezi Mungu. Na maana ya kusoma Qur'ani na kupewa ilmu ukaitumie vyema kama alivyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume hakuwa kibri, Bwana Mtume hakuwa na majivuno, Bwana Mtume hakuwa yeye ndiyo yeye. Allah asinijalie Mariamu Mtambo nikawa kibri, wala asinijalie nikawa na majivuno, wala asinijalie nikadharau nikamwona huyu hafai huyu anafaa. Mimi naona wote mnafaa, naona wote mko sawa, naona wote ninawapenda kama mnavyonipenda, na mtanipenda mpaka siku ya kufa inshallah. Hiyo ndio furaha yangu katika mkoa wa Dar es Salaam. Sikutegemea kama nitakuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, na nilipoupata nikamshukuru Mwenyezi Mungu amenipa neema. Je, naweza kuifanyia kazi? Basi inshallah nitazidi kuifanyia kazi kwa udogo wangu, kwa uchache wangu wa ilmu. Tunaomba tusamimi, nimewasamehe Waislamu wenzangu wote, wa JUAKITA, wa nje ya JUAKITA, ninawajua na nisiwajua. Nimewasamehe fil dunia wal akhira, na ninawasamehe kila siku ninapolala. Basi na mimi naomba kila niliyemkwaza na kila niliyemkosea, mimi binadamu sijakamilika, naomba radhi kutoka kwenu. Kuomba radhi si kitu cha ujinga, na kusema samahani sio ujinga, na hutokuwa sio kwamba ndo sio kiongozi. Kakwambia nani? Ukiwa kiongozi hata ukitupwa kule nyuma, basi we ni kiongozi tu. Allah kakuweka wewe. Ukiwa kiongozi hata mtu akikukebehi, wewe ni kiongozi tu, Allah ndo alokuteua. Msijiogope mkakosa kujiheshimisha, na tuwaheshimu viongozi wa dini. Wanawake hatuheshimiani, wanawake hatupendani. Unaona kwa nini Bimoza kama mwenyekiti wa wilaya? Kwa nini Mariam Hafidh kama mwenyekiti wa wilaya? Kwa nini Daidaya kama mwenyekiti wa wilaya? Kwa nini kila siku Zubeda Swai tu na Mwanabakari ndio wanakuwa viongozi katika taasisi? Allah ndio amewakadiria, sio binadamu yoyote. Na kila binadamu amezaliwa na kipaji chake alichotoka nacho kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukimpiga huku Mungu anampa kule. Wewe ukimtupa kule Mwenyezi Mungu anamnyoshea huku. Wewe ukimdhalilisha huku Mwenyezi Mungu anamuinua huku. Mmemuona mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kaitwa house girl, kaitwa nani, kaitwa nani.
Kasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mithali nimechagua, Mungu kanichagua kuwa rais wa Tanzania, nitawaongoza wa Tanzania kwa haki wala si kwa batili. Leo tunafaidika na mwanamke, waliomuona hafai anafaa. Na tunasema mitano tena, na hatuhofii mtu na wala hatumwogopi mtu. Wanawake wote wa BAKITA mkoa wa Dar es Salaam tuko pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, na tutampa kura, na sio kampeni, bali ni mapenzi ya rais wa Tanzania, bali ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Tumemuona Bi Khadija alivyomlea Bwana Mtume Muhammad, tumemuona Bi Asia alivyokuwa mke wa Firauni, alivyodhalilika akaipata pepo. Tumemuona Bi Mariam alivyozomewa wajina wangu. Basi na mimi Mariam Mtambo kuzomewa sio ni shida, ikiwa wajina alomzaa Nabii Isa amezomewa kwa kupata mimba isiyojulikana baba ni nani. Basi leo tufanye kazi, kasemwa Mtume itakuja kuwa mimi Mariam Mtambo ni nani? Na haki ya kusemwa, na haki ya kusogonyolewa, na haki ya kudhalilishwa, na haki ya kupigwa, lakini mimi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.